Na mwanamke anaitwa shangingi kwenye familia. Huyu ndo anokabidhiwa mambo yote, huyu ndo anopanga mambo yote. Kwa hiyo kanzu ya biharusi 400,000 inakodiwa 400,000. Baada hizi 400,000 zingemsaidia yeye kwenye mambo yake chungu mzima, leo inapangwa eti ndo harusi kanzu yake 400,000. Sikwambii tena holi inakodiwa kwa milioni 5, 6, holi tu hilo. Watu wanajikamua mpaka mwisho wa nguvu zao. Mwenyezi Mungu huko alisema watu wajikamue katika kujikamua na kujituma na kujiendeleza katika hali yao na maisha yao na uchungu, wamche Mwenyezi Mungu mwisho wa nguvu zao. Leo watu wanatoa nguvu zao mwisho wa nguvu zao kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vikao kama hivi lazima tuwe tunavigusia. Je, tutapata wapi vikao ambavyo vizuri vinaimarika vizuri, vinaongozwa na wanaume? Arrijalu qawamuna ala nisa, wanaume ambao watakuwa ni viongozi kwa wanawake. Leo wanaachiwa wanawake vikao kama hivi, tunaona sawa.